Sasa kitu cha kwanza ambacho tungependa tuanze nacho ni kwenye masuala ya tetesi za usajili kwa wanasimba. Wengi wao walikuwa wanatamani kujua kuhusiana na ujio wa JUSTINE SHONGA katika kikosi cha Simba. Kwa upande wako swala hilo unalionaje?
Wanasimba nafikiri JUSTINE SHONGA anaweza kuwa ni mtu muhimu, ila pengine sio muhimu sana kuliko Yanga ambapo wanahitaji striker. Kwa maana kwamba ukimzungumzia mtu kama JUSTINE SHONGA kwa performance yake na historia kwa vilabu ambavyo ametumika na performance alionayo sasa hivi, Simba wanaweza kawa wanamhitaji sawa, lakini tetesi za Yanga pia kumhitaji nafikiri umezisikia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni mtu mzuri, yuko vizuri, mchezaji mzuri mwenye experience. Yanga nao wanamhitaji. Kwa hiyo wana Simba kama wanavyosikia, Simba wanahusishwa pia huyo Shonga, lakini pia Mwamnyeto, hata Yanga wanahusishwa hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni wachezaji wazuri, mimi naweza nikasema kwamba kila timu ingependa kuwatumia.
Na wewe unahisi kwa kikosi cha Simba kwa namna ambavyo kilivyo kipana, kwa sababu tunaona baadhi ya wachezaji kama Ibrahimu Ajibu wanakosa nafasi, wanakaa benchi, lakini vile vile kuna wachezaji wengi ambao wamekuwa wakizungumzia hivyo. Unaona ujio wa Shonga atachukua nafasi ya nani katika kikosi cha kwanza cha mwalimu?
Unamaanisha Mwalimu Sven?
Ndio. Yaani pale kwenye kile kikosi cha kwanza cha first 11 unamuona katika nafasi gani pale Shonga?
Nafikiri yeye kama mchezaji mwenye uzoefu anaweza akacheza nafasi ya mtu yeyote pale Simba kwenye ushambuliaji, lakini kwa nafasi ya Kagere pale nafikiri ana wakati pia wa kupambana, kwanza azoe, lakini pia awe ni mtu ambaye aweze zile movement wale wenzake anaochezesha, mfano nafasi ya kiungo, wajue kwamba movement zake ni zipi, wafahamu namna gani waweza akamchezesha ili aweze kuleta matokeo. Unajua mpira wa miguu unachezwa hadharani, sio zumari na wala sio ishi ya kubeti. Kwa hiyo anaweza akacheza nafasi ya mtu yeyote kati ya Boko au Kagere, lakini ana wakati pia wa kupambana kuhakikisha namba, kwa sababu wale ndo wafalme waliopo hapa. Ukizungumza full strikers kwenye Simba na wanaofanya vizuri kwenye ligi yetu ya Tanzania, huwezi kumwacha Kagere na Boko.
Ya, lakini pia kwenye tetesi za mshahara nimesikia kwamba anahitaji zaidi ya shilingi milioni 34 kila mwisho wa mwezi. Hivi unahisi Simba anaweza kumpa hiyo fedha kweli? Mshahara milioni 34 kila mwezi?
Ukizungumzia klabu yenye uwezo wa kufacilitate kwanza mahitaji ya wachezaji, miundombinu pamoja na mfumo wenyewe, Simba wanaweza wakatoa hiyo hela kama wataamua. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu Simba wana uhakika kwanza wa kombe kubwa la hapa kwetu Tanzania, kwa maana ya Vodacom Premier Champions. Wana uhakika wa kupata, kwa sababu of course mpira unadunda, lakini michezo minne watakuwa tayari wamejihakikishia kufanya nini? Kuchukua ubingwa kama watashinda, haijalishi timu zingine zishinde au zifanye nini. Kwa hiyo hata kama wakisajili mchezaji mwenye kariba yoyote, maana yake wanajua inawezekana Vodacom wasitoe ile kwenye kombe lao halina hela kubwa sana, lakini wanaamini kwa mashindano makubwa wanaweza wakishapata mashindano makubwa kama Champion League, wakifika kwenye hatua fulani wanapata pesa nzuri ambayo kwa sababu watakuwa na wachezaji ambao wamewafanikisha kwa hapo, wana sababu ya kuwatafuta sasa wachezaji hao. Lakini ukizungumza kwa timu nyingine, sidhani kama wanaweza wakalipa hiyo hela.
Na ishu ya Ibrahim Ajibu kuto kuhudhuria mazoezini ni kitu ambacho pia wanasimba wengi wamekuwa wanajiuliza sana. Hivi ishu ya Ajibu na Simba kwa sasa ikoje?
Nilifanikiwa kuwepo wakati Mwalimu Sven anafanya interview pale Mo Simba Arena. Watu walihoji kutokumuona Ajibu, lakini mwalimu alisema kwamba amempangia kazi nyingine.
Na akishamaliza kazi hiyo nafikiri atajiunga na wenzake. Na pia Ajibu, itoshe tu kusema kwamba na program maalum na atajiunga. Unajua kwenye haya mambo mpira, kwa mfano club ni sawa na inavyoendeshwa ni sawa na taasisi. Taasisi kuna mambo ambayo yanatakiwa yatoke nje, lakini kwenye taasisi pia kuna mambo ambayo chini kwa chini. Image ya club inapotoka mbele, maana yake tunavipata vile vitu ambavyo sisi ambao tupo kwenye utaratibu ule wa ndani tunapaswa kuvipata. Kwa hiyo vile ambavyo mwalimu asingevizungumza kwa ndani iko hivyo, lakini ni kweli hatujamuona akiwa na wenzake mazoezini, na kauli ya mwalimu kwamba amempangia program maalum.
Ya, na DeoKanda nilisikia kwamba mwisho wa mwezi wa 7 ndo anamaliza mkataba wake na Simba. Vipi ishu yake kuondoka ama kubaki?
Deokanda maziwa sisi zilivyo kwamba DeoKanda anatakiwa kwenda kurudi Mazembe, lakini Mazembe watakuwa na kazi ya ziada kama ni kweli, kwa sababu na mimi hiyo naisikia kama ni kweli Mazembe wanamhitaji, kwa sababu alikuja Simba kwa mkopo. Muda wa mkopo kaisha, Simba wakakaa naye chini wakamalizana mezani. Kwa hapo biashara itafanyika iwapo wanataka kumchukua DeoKanda, lakini Simba nao watakuwa na wanahitaji muda wa kuamua. Kwa muda DeoKanda aliyocheza Simba amekuwa ni mtu muhimu sana. Unakumbuka kwamba alichukua pahala pa Emmanuel Okwi. Of course Okwi ni Okwi, lakini DeoKanda ni DeoKanda. Mafanikio ya Okwi ndani ya Simba alivyokuwa yalikuwa ni ya kifalme sana, sababu umekumbuka kwamba kila anaporudi Okwi pale Simba anafanya vitu vikubwa na anahakikisha Simba imetoa mataji mengi mengi, anaondoka zake kwenda kutafuta mpunga. Kwa hiyo DeoKanda kama Mazembe wanamtaka, amekuwa mbadala wa Emmanuel Okwi kwa kiasi, sio 100%.
Ya, lakini kumekuwa na tetesi kwamba Okwi anarejea Simba, sijui hiyo issue nayo ikoje?
Kuthibitisha Okwi anarudi Simba, na mimi nasikia kama wewe na mwana Simba yeyote ungemuuliza unataka Simba imsajili nani au imrejeshe nani, kama sio Okwi wangekwambia James Kotei.
Kwa sababu nimeona Mohamed Dewji kwenye siku ya Idi aliweza kuposti video yake wakati anamkaribisha huko katika timu ya Simba na akasema hii ni moja kumbukumbu zangu bora zaidi.
Aha.
Na katika clip ile wana Simba wengi walitamani sana kumuona huko anarejea. Sijui kwa upande wako swala hilo unalionaje?
Kwa bahati nzuri sana ile clip mimi niliona, nafikiri nilikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo sana kuiona. Niliwasiliana na afisa habari wa maudhui Simba, sio Manara, akaniambia bwana, hiyo clip ni ya miaka mitatu iliyopita. Kwa hiyo ilikuwa inazungumzwa mwaka 2017 hivi, wakati Okwi alikuwa anarejea Simba. Ilikuwa ni msimu wa Idi hivyo hivyo, Mo Dewji aliweza kukaa na Okwi wakapiga ile picha wakazungumza. Kwa hiyo ilipotokea tu waungwana wakaivuta, wakajua hii hapa ni Idi, ni wakati wa usajili, wakaimwaga pale, watu wakachafuana sana town. Yes.
Ya, na kitu kikubwa ambacho umekiona kwa sababu ni mtu ambao uko karibu na Simba, unahisi kwa msimu ambao unaendelea ambao ulikuwa umesimama kwa muda, ni namna gani ambavyo wamejipanga katika kutoa ubingwa katika mechi chache walizobakisha hizi?
Kozi mpira unachezwa uwanjani, lakini kwa kikosi, aina ya kikosi Simba walichonacho na ambitions walizonazo ukilinganisha na washindani wao, hapo namaanisha kwamba vilabu shindaniwa ambavyo vinashindana kwenye zile nafasi kama 4 za juu ama 5 mpaka kufikia Namungo pale. Ninashindwa kuchelea kusema Simba atakuwa bingwa wa VPL 2019 na 2020 kwa sababu amehitaji pointi kama 12. Akishazipata hizo hakuna klabu nyingine ambayo tayari inaweza ikampita kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Simba wanahitaji mechi 4 za ubingwa wa kombe la Tanzania, ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo hakuna no doubt Simba itatoa hilo. Kwa hiyo Simba kibarua labda walichonacho kwenye FA, kwa sababu kule ni mtoano. Kule mtu papa ukibahatishwa basi napigwa chini ya.
Ya, lakini pia kulikuwa na tetesi kwamba Mkude anaelekea katika klabu ya Yanga, lakini baada ya Anugas kuulizwa alisema kwamba hawezi akamchukua Mkude kwa sababu hana nidhamu. Lakini pia kuna tetesi nyingine kwamba anaweza akaondoka na DeoKanda kwenda TP Mazembe, sijui hilo ndani ya Simba nalo likoje.
Ya, ni tetesi ambazo zina ukweli. Hakuna mchezaji ambaye asingeweza kupata mafanikio na hakuna klabu ambayo ingependa kupata huduma ya Jonas Mkude kwenye nafasi ya kiungo mkabaji. Ukitaka kuamini hilo, waulize Nkana Red Devils alichowafanya pale uwanja wa Taifa, alipoequalize kwa hasira sana mzee. Kwao ni mchezaji ambaye kwanza ni mwandamizi, anajua kazi yake. Haya mambo ya nidhamu, kila mtu anaweza akaonekana hana nidhamu kwa namna moja au nyingine. Ndio yale tulisema kwamba ni issue ambazo ni za ndani sana. Kuna mtu anaweza akakutaja wewe ji kwamba labda hauko na nidhamu, inawezekana yeye anakuona kwa namna gani. Na mapungufu kila mtu anayo. Zamani sisi tulipokuwa tuko skuli, tulikuwa tunasoma, muda mwingine kuna watu walikuwa wanaachwa muda mwingine wa relax kwenye refreshment za kwao, lakini akiingia darasani ukimpa hesabu mzee anakokotoa mwanzo mwisho. Kwa kikubwa yeye mpira ni kazi yake, kama anaufanya vizuri mpira kwa asilimia nyingi, kama nidhamu haiharibu sana inayozungumza, basi sidhani kama ni kikwazo. Kwa hiyo Mazembe mimi na mimi nasikia kama wanamuhitaji, kwa si pia tunamuombea Mkude, ila tungependa tumuone kwenye ligi ya Bongo sana, sababu ni mtu ambaye anaweza kuamua matokeo.